5 minutes mtu yangu.
Mimi ni Kennedy Songa Songa.
Sawa.
Asante sana. Mimi nikiproceed, maneno ni mingi. Nasema hivi about maandamano. Kisoma Eastern Government, maandamano ilikuwa one of the method masaa watu walikuwa wanataka independent. Hiyo kitu Africans wali apply. Akina Tom Mboya wali apply, hata wale walikuwa wanafanya kazi wakilipwa pesa kidogo. But mahali imefika saa hii, nimesikia mtu anasema ati watu wamepewa pesa. Mimi wacha tu niseme tu kwa media, ati watu wamepewa pesa wa support Rigathi Gachagua.
Tumepewa, so useme tumepewa.
Na ndio nimesema hata kama tumepewa, wacha tu tuongelewi, kama tumepewa na Rigathi Gachagua, wewe pia uko na mdomo yako na unakula kila siku, wewe pia ndio upewe
Waambie tuliweka kwa Yawa. Na uweke kwa mfuko
na uweke kwa mfuko yako,
Hatutasema.
na tutakuja tu, mimi hata upewe milioni ngapi sitasema ulipewa. Na wewe mbona tukipewa wewe unataka kulia na wewe hutaki Rigathi Gachagua? Kenya ni pesa. Kwani kuna mtu anafanya kitu ya bure? Hata huyo mtu unasema baada alipewa pesa.
Mwenye anatapita tunambana.
Hey, kwani wewe unataka kunilipa? Kwanza wewe hauna, utanilipa aje? Hauna hata ya uji. Wewe hautanisomea. Kama ni matako yako ndiye dis. Finya hiyo matako yako.
Hii ni nini sasa?
Ndiye nasema kama matako yako ndiye dis. Hiyo finya hiyo matako yako ni kule kwa mkono yangu.
Yawa.
Nitakula. We are in democracy. Na hiyo ni right yangu ya kuongea.
Finyeni matako kwa democracy.
Finyeni ni kule kwa mkono yangu.
Nyamaza.
Mdomo ni mingi, ulitoka kazi hujarudi kwa nyumba. Mbona urudi kwa nyumba kwanza?
Deal na wao kwanza kile.
Kwani umewekwa? Kamera kama itaki hasira ndio upikie bwana yako.
Sasa William tutapost.
Mama gani anakaa mpaka kwa giza saa hii saa 1 na uko na bwana?
Umekuja kutuswallow
Hebu jinge huko bana. Saa ni saa 1 bana hadi kage gani agea.
TikTok.
Nasema hivi. Kama ni ngumu tujakataa. Lakini mimi mambo ya watu wanakufa hapa Kenya, unasikia mtu amepotea sijui ameenda wapi. Lazima turudi tuongee kama Wakenya. Hapa mambo ya ukabila tuachane nayo. Mtu kama Oko mimi nadhani ni hiyo jina ni common sana sana watu wanatoka Luoland. Na hiyo jina unaweza pata Mluya akanaitwa Oko. Na kama huyu msichana kweli alipotea na wengine pia waliuawa, mbona hatuongei kama Wakenya? Mbona tuseme kitu ya maana inaweza saidia watu? Saa hii we hata ungerudi upate sisi wako ndiye amepotea. Umejua lazima umtafute. Alafu after one week unapata kama amechinjwa chinjwa kama kuku. Utasema nini?
So lazima ongea.
Vile mjukuu amesema hapa, Kenya tuko na freedom sana na tunapenda foreigners. Hiyo ndiye Mburundi anauza kahawa, anacheza vieta Kenya.
Naona na dance.
Ako na uhuru ya kucheza vieta Kenya, ako na uhuru ya kutembeza kahawa usiku na mchana. Mpaka Mkenya anakunywa kahawa kama leo, anamwambia nitakulipa kesho. The following day Mkenya anamletea pesa. Unasikia hapo? Wamepewa kuna freedom hata saa hii ni saa 1. Na bado unaweza kumpea 1000 aende atafute change pale umenunua kahawa yake. Lakini kama ni ujinga hizi zingine ndogo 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 ndogo. Bwana, tunapenda Wakenya hata ikwe wewe ni Mluya, ikwe yeye ni Mkikuyu, ikwe yeye ni Mkale, ikwe yeye ni Oria, huyo bado ni Mkenya. Tunampea 100%. Mburundi huwezi pea 100%. Hawezi kuwa na freedom hapa ya kukuja kufanya vitu anataka.
Yawa.
Hawezi.
Malizia.
Nikiongea about Oria, Oria ni kama wamekonka Isili.
Yawa.
Wacha wakonka. Wacha waende maandamano, wa defend. Kama unaweza enda endeni. Kama unaweza enda endeni. Itasaidia Kenya.
Mzoe kama president.
Na Mimi kinasema nasikia wengine wanasema hati sasa Rigathi Gachagua ameenda, what next? Bwana, enda usome Biblia bwana, wewe si permanent kwa hii dunia.
Naenda ng'owe waende wafanye maandamano.
Tuko kwa safari. Tuko kwa safari, sisi wote tuko kwa safari. Utaenda. Sisi wote ni wageni. Unaniuliza enda kwa nyumba yako. Nataka kumwambia hivi, sisi wote ni wageni, lakini umejua ukipata mwanaume ajui kuandika jina yake anakuwa na kichwa mbaya sana.
Eyawa.
Yaani serikali hii ni ngumu.
Yaani anarusa maneno kila saa, hata ne na mpe nafasi yake aongee. Kuja basi uaddress watu kwa dakika 2, nikupee nafasi yangu.
Mimi
Si wewe. Achana huyo.
Wanasonga kiweno.
Nasema hivi, wacha nimalize kene wewe. Though Rigathi Gachagua bado hawajatangaza, hata kama wametangaza waja nini, mimi sijui. Lakini what I know, lazima bwana, so long as mtu aliresist. Koitalel Arap Samoei aliresist.
Eyawa.
Samoei tu aliresist. At long last alishikwa akatolewa Guinea mpaka Gabon, huko ndiye alichinjwa. Hapa hapa huyu jamaa Dedan Kimathi aliresist. Wakatumia mwenzake kabila yake Nderitu, akaenda akampiga risasi. At long last alishikwa akawekwa kamiti. Wewe ni resistant. Wewe umesikia mahali Jaluo aliresist apart from Odera Kang'o alicollaborate?
Wapi?
Ulisikia wapi? Mtu ana collaborate always anadandia vitu za watu.
Yes.
Lakini resistant kama Rigathi Gachagua ataenda mpaka kwa debe.
Yes. Yes.
Umiue juu yeye ni resistant. Ile damu wako naye wal resist naye kama Dedan Kimathi ndiye inamsumbua. Kwani mtu amecollaborate unajua kazi yake nini? Alizaa kubali wazungu wachukue la shamba zao. Lazima tukompea kitu. Hiyo ndio the reason why nasemanga kila siku, Mkale ni mtu mbaya. Wale resist hiyo damu wako nayo.
Eyawa.
Jaluo, we are in meat reactor. Jaluo anaweza chukua kitu na chukua serious. Unajua hii case sasa tuna win. The following day, Kenya is bigger than me. Unasikia? Beta tuseme tu kweli. Mpaka tunajua hii sasa tumeshika this time round. Tunaingia, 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 tuna risk. Tuna risk, watoto wametoka, wamama wametoka. Tumetoka wa vijana, tunasukumana na risasi na tear gas. Tukijua this time round tunachukua hapa tunaingia. Unasikia kama niko kazini usiku, breaking news. Maandamano wamepostpone sasa mpaka next week na ilishashika. Alafu bado unarudi hapa unasema bwana, kama kitu ni ngumu wacha tuwachie wengine wa rule. Lakini najua kuna mtu anatoka nyuma. Juzi Moses alikuwa anasema kuna mtu anatoka nyuma. Hawezi toa hata kamba ya kiatu yake. Lakini huyo mtu anatoka nyuma, naona mtu wa media anafanya mapua yake hivi juu anajua mtu naongea about. Huyo mtu anatoka nyuma. Ule mtu tulikuwa naye alikuwa anatengeneza barabara, lakini mtu anatoka nyuma yake. Bwana, utastuka sana coming 2032 ndio tutaingia pale, lakini naomba Mungu. Lakini huyu kijana anakuja ndio utajua baba yako amekushinda tu na umri, lakini unaweza sawa watoto clever kuliko wewe.
Eyawa. Eyawa.
Asante. Songo.